Dada Amina, karibu sana.
Asante.
Habari za wapi? Umetokea wapi kuja kwetu?
Kwa mimi nimetokea mkoani Arusha.
Moja kwa moja kuja hapa.
Moja kwa moja kuja hapa, then nilifikia kwa mama mdogo kijiji.
Okay. Ulisikia wapi habari zetu?
Habari zenu mimi nilisikia mtandaoni.
Ehe.
Na nilivyosikia, yani mimi katika kusikia huko mtandaoni, kwanza nilikuwa nina ile confidence ya kutafuta kazi.
Mm.
Licha ya kusikia, kukutana na nyie.
Mhm. Mhm.
Katika kutafuta kazi mtandaoni, nilikuwa nime plani kwenye kampuni ya Nandi Supermarket.
Mhm.
Lakini katika kufanya process nikaona mbona kupagumu huku, mbona kuna sheria sheria sizielewi, mara tuma pesa mara nini na nini, nikaona huku sipawezi.
Mm. Mhm. Mm.
Then nilipokuja kutafuta tafuta, maana nilikuwa nanunua sana mi bando yani sana, nilikuwa nanunua bando sana, unakuta kwa siku nanunua hata bando 5,000 inaisha.
Okay. Du. Mhm.
Hivyo hivyo hivyo, mdogo wangu akaniambiaje, dada, unatafuta nini humu? Nikamwambia natafuta kinachotafuta humu ndani, kikipata utaona hizi kazi zote za vocha zimeisha.
Mm.
Kweli nimetafuta tafuta tafuta tafuta, ndo nikaja nikakutana na nini na tangazo lenu kwenye Facebook.
Mm. Okay.
Nilipokuta tangazo lenu nikalisoma vizuri, na wewe especially mimi nakufahamu, nilikuwa nakufuatilia sana kwenye kipindi chako cha Wanawake Live.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa sina mashaka, yani mashaka kabisa nilikuwa sina.
Mashaka naye. Mm. Mm.
Kwa hiyo niliposikia na nini na nini nikasema ngoja nifanye nini?
Mm.
Nichukue namba. Nikachukua namba nikaisave kweli, lakini sikutafuta siku hiyo wala nini.
Mm. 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 Mm.
Ila nilivyoisave nikakaa kama wiki mbili nadhani. Bosi wangu mimi ambaye nilikuwa namfanyia kazi ya part time.
Mm.
Maana mimi huwaga napika kwa watu, majumba ya watu, mtu akitaka baiti fulani napika, nini fulani napika, wakiwa na sherehe kidogo naenda napika hivyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo alivyonitafuta akaniambia kwamba Ramadhani utakuwa una kazi. Nikamwambia mimi sasa hivi nilikuwa kweli na kazi, nilikuwa nafanya kazi hotelini na mahoteli makubwa eh.
Mm. Mm.
Nilikuwa ni mpishi.
Okay.
Japokuwa nilikuwa sijasomea, lakini nilivyoenda kunani wakanitest na nini, wakaniona nafaa.
Mhm.
Lakini kitu naye kilichonishinda pale, nilikuwa natoka muda mkubwa sana, nikiingia kazini naingia saa 10 ya usiku.
Ndio unaingia.
Yaani naingia saa 10 ya usiku. Alafu ukiangalia mahali ninapotoka ni mbali na kazini, lazima nipande ice mpaka ninapofika kazini.
Mm. Mm. Basi sisi tunakukaribisha, nafikiri tumeshakukaribisha, umeshakuwa kituoni ulivyofika, maana ulikuwa huna hata mashaka, ulikuwa unaenda kwa mtu ambaye umemuona sana, huna mashaka naye, kwa hiyo wewe hukuwa na tatizo lolote.
Yaani nishakaribishwa, yaani hapa ni nyumbani kabisa kabisa, lolote.
Ulivyofika umepokelewaje?
Na kwa ujumla nimepokelewa vizuri kama nilivyopiga simu, nilivyopokelewa kwenye simu, nilipokuja hapa nimepokelewa zaidi.
Mhm. Okay.
Zaidi, japokuwa nilikuwa na ni ile kuzoea kufanya interview kwa mara ya kwanza ilikuwa ni issue. Kwa hiyo nilivyoingia hapa
Jamani. Ehe, ukawa unatetemeka tena?
nimetetemeka, nilisahau vyote nilivyosoma.
Eh. Ha,
Ilibidi nirudishwe nikasome upya.
jamani.
Nilivyorudishwa kusoma upya, nilipokuja sasa ndo nikawa
Ah, interview kwa maana ile sasa smart dada traditional, wewe uko upande gani?
ehe, mimi ni ehe.
Ile inawasumbua kidogo watu wengi, lakini tuna namna na sisi pia tukiona umepaniki tunakwambia basi tulia, nenda kachukue kipeperushi kiangalie, ili ujione wewe uko wapi na kwa nini.
Ehe. Ehe. Ni kweli hicho kweli ni ndo changamoto nilokutana nayo.
Ehe.
Zaidi ya hapo
Lakini baadaye umeshapata confidence, umeona sasa hivi uko vizuri.
yani kabisa hicho nashukuru kweli.
Eh, yeah.
Ehe, na mimi niseme tu kwa kuwashauri wadada wenzangu ambao bado wako nyumbani, wajaribu kufocus na kile ambacho wanataka kufocus nacho, wasiogope.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kumaanisha kuogopa, maana kuna kuogopa aina nyingi, kuna kuogopeshwa pia.
Mm.
Yaani unapitia kuogopa kwa kuogopeshwa kwamba hiki hauwezi kufanya, wewe unaweza hivi bana, au wewe kaa hivi bana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yaani wasipende kufocus na mawazo ya watu, wajaribu kujisikiliza wenyewe.
Wow. Ushauri mzuri sana.
Hicho ndo ninachowashauri.
Ushauri mzuri sana sana. Yeah. Kwa hiyo yeah, sisi tunawakaribisha sana, mnasifia, mnapokelewa vizuri, tunajitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu. Ndio mwanzo, ndio mwanzo.
Mwanzo
Kwa hiyo muhimu ni kwamba tulianzisha maono haya na yanasaidia watu katika udogo huo huo. Kwa hiyo ndugu yangu, ukija ukala dagaa, kula tu kwa moyo mmoja.
dagaa tamu hivyo, leo tumekula ugali kwa dagaa.
Eh? Malengo yetu huko mbele, tuje tuwe na biriani day, Tuwe na yani mapochopocho kama yote, mabaiti.
Hivyo.
Umeona anasema anapika mabaiti, kuwe na mabaiti anaporomoshwa hapa asubuhi, yani kila asubuhi ni bites tofauti, mchana watu wanajichana wanavyoweza usiku, lakini kwa sasa kidogo tunajibanabana.
Ni sawa. Ndio.
Kwa hiyo usichukue negative, chukulia kila mtu anaanzisha kitu chake kwa udogo kulingana na uwezo wake, si
Ndio,
Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama
umeelewa?
kama mchicha.
mchicha.
Ndio hicho nilichokuwa najaribu kuambia. Ndio hicho najaribu kusema. Kuna mwingine anaweza kusema, nimesikia mwenyewe
Nani?
Huyo basi hajajua maana maisha yake mwenyewe.
ukienda pale sijui vitu vyetu tunafanyaje, sijui tuna hawa wengi, sijui nini. Nasikiaga maneno maneno, lakini huwa najua hawa hawajui maisha, hawajui maisha ya.
Huyo bado hajajua maisha yake.
Kwa hiyo jamani, karibuni. Kikubwa kabisa ni watu tuende tukatimize malengo yetu. Hiyo ndio kikubwa.
Kweli
Wewe ukikaa hapa hata ukila pilau kila siku haikusaidii. Muhimu nenda kwenye malengo yako, pata hela zako, jenga maisha yako.
kabisa kabisa,
Utajitanua unavyotaka ukiwa kwako, ukiwa na maisha yako, ukiwa tayari una kitu chako, si ndio?
maisha yako ndio,
Haya jamani, asanteni, karibuni sana.
na sisi tunashukuru sana
Asante sana, tunakushukuru sana.
Asanteni sana, asanteni sana.
sana.